Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa ba'd. Naam, atakayetufungulia majlisi yetu atakuwa ni shekhe wetu Sheikh Yusuf Abu Sumayya, Allah muhifadhi. Atupatie dakika 35. Jazakallahu khair. Karibu Sheikh wangu Sheikh Yusuf.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum biihsanin ila yawmiddin wasallim tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hakuna budi kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuafikisha kuweza kukutana katika jambo la ndugu yetu, la mtoto wa ndugu yetu, kijana wetu Abduli Hassan Mlumbi. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie jambo hili liwe lenye baraka. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ajalie baada ya ndoa hii iwe yenye kudumu na kizazi chema. Kama ilivyosemwa, mashekhe wako wengi na sisi takikana tuwafuate mashekhe, lakini jambo zito nimetangulizwa. Allahu almusta'an. Mimi nitapenda nitumie dakika hizi kwa kutaja haki tano. Haki tano. Haki tatu za mume, alafu haki mbili za mke. Nitajitahidi kubana muda ili tufikie katika dakika ambazo nimepewa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani katika surati Nisa aya ya 34. Aya hii ni miongoni mwa aya za misingi katika misingi ya alhuququ zawjiyya, misingi ya haki za kindoa, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake.
Bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, kwa vile Allah alivyowafadhilisha, akawafadhilisha hawa kuliko wengine. Wa bima anfaqu min amwalihim, na kwa sababu ya zile mali ambazo wao wanazitoa wanaume kuwapa wanawake, Allah subhanahu wa ta'ala akawafadhilisha wanaume. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaib. Allah subhanahu wa ta'ala akataja wanawake wema, akataja sifa zao. Fasalihatu qanitatun, wanawake wema ni wepi? Allah akasema qanitatun hafidhatun, watiifu kwa Allah na ndio watiifu kwa waume zao. Tena hafidhatun lilghaib, wenye kuhifadhi siri za ndani. Wanawake wema ni wale ambao watiifu kwa Allah na ndio watiifu kwa waume zao, lakini pia ni wenye kuhifadhi siri za ndani pindi wanapokuwa wako mbali na waume zao, au mume anapokuwa yuko mbali na mkewe, mwanamke akahifadhi siri za ndani. Bima hafidha Allahu, ya kile alichokihifadhi Allah. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnauona uasi wao kwenu. Mwanamke ambaye ni nashiz ni yule mwanamke, miongoni mwa sifa za mwanamke ambaye ni nashiz ni mwanamke kutoka nyumbani kwa mumewe pasina kuomba ruksa, akawa yeye ana maamuzi yake, anakwenda anapotaka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanawake ambao mnauona uasi wao kwenu, miongoni mwa njia ambazo Allah ametuelekeza anasema faidhuhunna, wapeni mawaidha, walinganieni, warudisheni katika msingi wa taa. Hii ni njia ya kwanza. Njia ya pili, wahjuruhunna fil madaji'i, wahameni hao wanawake zile sehemu za kulala, sehemu ya kitanda, lakini usimuhame nyumba kisheria. Mwanamke anapokuwa amekosea, Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza utaratibu. Leo utakuta baadhi ya wanaume, hasa vijana wengi, kwa sababu wengi huoa kabla ya kuisoma ndoa, utaona matatizo mengi sana yanatokea, na utaona wengine wanachukua haki za wake zao ikawa wako nazo wao. Ndoa nyingi leo zinaharibika kwa sababu haki ya mume kaibeba mke na haki ya mke anayo mume, ndoa haiwezi kutulizana. Kwa hiyo kila mmoja ni lazima asimame katika haki yake. Sasa mwanamke anapokuwa amekosea, hakuna sheria ya kwamba wewe umuhame nyumba ukamuhama chumba, mpaka watoto pia wakajua kwamba kuna mzozo baina ya baba na mama, mama analala jikoni, hadi matatizo. Na alhamdulillah leo tumekutana uso kwa macho na vijana, kwa sababu vijana wengi leo hawana adabu katika suala la kuoa. Anaoa leo, baada ya wiki anaacha. Ukimuuliza sababu ya msingi hana. Sio sawa. Hakuna ambaye anayefurahi ukaoa binti yake baada ya wiki ukamwacha. Sidhani kama ingelikuwa wewe ni binti yako alafu wewe akaoa binti yako akaachwa, huwezi kukubali. Lakini kwa sababu ni tabia ya kwako wewe, waona jambo la kawaida tu. Bali mwingine anaoa alafu anamwambia yule binti, hapa Pita na wewe utapita, sio sawa. Na huku ni kuchafua dawa tu salafia. Dawa hii haina adabu hiyo.